Nakwambieni mnaonitazama, mtu binadamu au mtoto bora afiwe na baba 100 kuliko kufiwa na mama. Mtoto anapofiwa na mama anahangaika sana. Baba huo unaweza ukaoa mwanamke mwingine na ukasimama yule baba asiwatese watoto. Mara nyingi utamkuta mtu mwenye kituo cha watoto yatima anatembelea Land Cruiser milioni 60, lakini yule mtoto yatima hana ndala.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji unaendelea kutazama hizi channel. Nipo na Sheikh Mustafa Songoro ambaye leo alikuwa ndo khatibu wetu hapa Masjid Taqwa hapa maeneo ya Ilala. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Alhamdulillah, khairi tu.
Hotuba ya leo ilikuwa nzuri sana. Umechukua muda gani labda kuiandaa hotuba ya leo?
Barakallahu fika. Nikiwa ninakuja njiani, nimo kwenye basi kwa sababu sisi hatuna magari na bodaboda naogopa. Nikiwa nakuja iliingia akilini, nikakaa pale kwenye mgahawa ndo nikaandika. Lakini kama ulivyoona, nilipoona dakika zimenitupa na wamenipa dakika 18 tu, basi karatasi uliona niliweka chini, nikatumia tu uzoefu.
Niliona unatiririka tu mwenyewe.
Nikaenda kwenye uzoefu sasa.
Ukatumia uzoefu kusimama kwenye mimbari kama hizi, kwa sababu huwa nakuona mara kwa mara sehemu nyingi sana, nakuona huwa unasimama, sio Tanzania tu, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.
Naam. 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 Naam.
Una miaka mingapi takriban? Una miaka mingapi kwa uzoefu huu ambao tunauona sasa hivi
Naam. Mimi takriban huu ni mwaka wa 32 toka nimeanza kutoa dawa.
toka umeanza kutoa dawa? Ni
Mwaka wa 32. Lakini la kuongeza hapo, mimi sijawahi kula mshahara hata siku moja kutoka katika nchi yoyote ya Kiarabu.
hujawahi kula mshahara
Hata mmoja toka katika nchi yeyote ya Kiarabu.
kwa kazi hii unayoifanya,
Naam. Napambana mwenyewe.
na hauhitaji hicho ambacho chokizungumzia
Mimi sihitaji, mimi nafanya lillahi, nahitaji pepo ya Mwenyezi Mungu na kuniondoshea adhabu za kaburini.
kabisa.
Naam.
Sawa, lakini tunajua au tunasikia na wengine huwa wanakuona kuwa nje na ndani unafanya hii kazi ya dawa, lakini kwa nchi tofauti tofauti, labda kuna kipindi tulisikia sikia kwa mbali kuna mtu alitunongoneza kuwa ulikuwa katika nchi ya Burundi pale Bujumbura, lakini pale uliposimama baadhi ya kamera zilitoka pale.
Naam. Naam.
Nini ilikuwa tatizo labda kwa wewe ambavyo unavyojua, nini ilikuwa chanzo?
Kwanza kuhusiana na watu wa Bujumbura, inabidi tuwaelewe wakati mwingine. Mashaallah ni watu wema, kina mama ni watu wema, mashehe ni watu wema. Lakini wana hofu fulani na mimi.
Wana hofu na wewe,
Naam, wana hofu fulani na mimi, na mimi siwezi kwenda kufundisha pale wakawa na hofu. Ila niseme hivi, kama kuna vikao vya kina mama Burundi nimevianzisha mimi.
vikao vya kina mama, wewe ndo muasisi?
Burundi nimevianzisha mimi, naam. Na kama ni watoto wa Kiislamu kupewa chakula futari na daku mwezi wa Ramadhani, ni mimi ndiye nilitembea shule za sekondari na ni mimi nilimwandikia waziri wa elimu pale Bujumbura barua, watoto wanapewa futari, wanapewa na daku. Ama kuhusiana na kamera, Sheikh, kamera nimenunua mimi,
Hapana.
ni za kwao eh?
Ni jambo ambalo linatakiwa, jambo la kheri kama hilo dunia inatakiwa itambue, lakini
Sawa, sawa, dunia itambue, lakini kamera zangu za kwao.
za kwao.
Basi acha waende wakamchukue yule wanayemtaka wao. Pengine wamekwisha onyeshwa kitabu kwamba huyu mkichukua mawaidha yake mnaingia naye peponi, na huyu mkifuata mawaidha yake atakufuteni motoni. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba kamera zenu sote tuwe katika Firdausi nuzula, kwa sababu pale peponi shehe, kutakuwa na mto wa pombe, mto wa maziwa na mto wa asali. Na haya ni mambo marefu, mimi nitazungumza na shehe, ni kipindi maalum. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kutaja maji? Kwa sababu maji ndio yanachukua 73% ya ardhi. Hivyo mimi baada ya hapo ni maziwa, kwa sababu hata panya ananyonya, paka ananyonya, ngamia ananyonya, mbuzi ananyonya. Allah amefuatisha maziwa. Kisha kuna pombe. Pombe inanywa na watu wengi, watu wengi wanakunywa pombe sheikh wangu. Lakini mimi siku ya Kiyama nitakapokuwa pale nyumbani kwangu nitakualikeni.
Ndio, inshallah.
Na kuomba tukae kwenye mto tupige pombe mpaka tushibe ya peponi, lakini hapa tukunywa shehe.
Pombe chanya ile, sio pombe hasi, hiyo pombe chanya.
Mimi naisubiri nitaipata tu inshallah.
Ndio, unasubiri utaipata. Lakini tumesikia sikia leo kuna shehe alizungumza na wewe uliogusia gusia kwenye hotuba yako kwamba kuhusiana na misaada hasa upande wa misikitini. Tunaona uaminifu umekuwa mdogo, hasa wale ambao wanakuja kuomba msaada, wanaokuja kuhitaji msaada. Imekuwa uaminifu sio chanya tena, ni hasi. Shida unaona iko wapi kwa siku hizi?
Mimi mwenyewe Ramadhani iliyopita pale msikiti wa Mtoro nilipigwa.
Aliniona mtu akanifuata, maskini nilikuwa na kufuturu.
Ndio.
Nadhani Sheikh Abedi anajua niliyoyapitia mwaka mzima huko nyuma, anayajua vizuri sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, nafahamu ndio.
Awe jamaa akanifuata Sheikh, akanipiga mzinga.
Aha.
Nilikuwa na 50,000 Sheikh.
Ndio.
Na ni imamu mmoja alinipa pale.
Ndio.
Baada ya kumpa hiyo akapiga tena mzinga msikiti akampa pesa.
Ndio.
Alafu la habibi nakwenda Morogoro namkuta yuko na maiki sehemu Sheikh. Anahubiri Biblia na anacheza kabisa nyimbo zile za Biblia.
Yule yule.
Ni yule yule nikamfuata nikapiga goti, nikamwambia kipenzi changu jambo nini?
Unanikumbuka?
Vizuri nakumbuka Sheikh. Basi. Mimi niko guest fulani njoo nitembelee. Mimi sikwenda. Tunapigwa sana Sheikh.
Sasa unaona nini kifanyike kama nyumba za Allah kama hizi watu wanakuja kufanyia maasi kama hayo? Nini kifanyike ili mambo mazuri yaende vizuri na kizazi chetu kisiingie huko katika huo mtego?
El Habibi, hivi wote wanaosali hapa ni waaminifu? Kama ni waaminifu wanaoiba viatu vya watu wengine nani? Si wanasali?
Ndio.
Haya. Sasa ili tuondoke kwenye hili tatizo, ili tuondoke, lazima zaka zitolewe na matajiri. Hatutompata Muislamu yeyote mwenye shida, mwenye njaa, iwapo tutatoa zaka kwenye utaratibu wake. Tukizitoa zaka vizuri, basi wale wenye kuhitaji wakija tunawatuma katika Baitul Mal, nyumba ya zaka ile ndio benki kuu ya Waislamu, tunawatuma. Sasa tukisha watuma tu kule, wakienda kule kuna watu special wa kuuliza maulizo, halafu watamwona huyu ni mkweli na huyu ni mwongo, kisha anapewa.
Akisha anapewa. Lakini shekhe, leo nilipata mgagasiko kidogo, nilipatwa na huzuni kidogo kwenye hotuba yako ulipokuwa unaelezea yatima, kwa sababu niliona umebadilika kila kitu, kuanzia mwili mpaka hisia zako zilienda mbali kidogo, na hatimaye ukatamani kulia. Unahisi kwa mwezi huu nini kifanyike hasa kwa Waislamu au waumini mbalimbali kwa upande wa hawa yatima ambao inaonekana kabisa wengine wanatumia kivuli cha yatima kupata manufaa, hatimaye hawana hicho kituo cha mayatima, au wengine huwa wanasema mwezi huu ndo mwezi wa kuchumwa kuwasaidia yatima, lakini haziwafikii hao yatima husika.
Target yangu ilikuwa nizungumzie kisa cha mtoto yatima aliyechomwa mikono, alifungwa matambara akachomwa mikono na mama yake wa kambo. Hicho kisa kilinigusa, nikaona leo nisikitoe. Pressure kidogo ilikuwa juu, nikakiacha, na ni kisa kizuri, na ndio nilikuwa nimepanga hicho. Mimi nilikuwa na mke aliniacha na watoto, nakwambieni nao nitazama, mtu binadamu au mtoto bora afiwe na baba 100 kuliko kufiwa na mama.
Pole sana.
Mtoto anapofiwa na mama anahangaika sana. Baba huo unaweza ukaoa mwanamke mwingine na ukasimama yule baba asiwatese watoto, lakini we mama hata ukiolewa utamlazimisha mumeo waheshimu wanao. Hicho kisa nadhani kinaweza kikaja siku zingine zijazo, lakini ndicho nilikuwa nimepanga. Nilipoona muda ni mfupi, ndio nikazungumza kile kisa cha yule bwana alimsaidia yule mzee, kisha nikaweka na hiki kisa cha paka. Nikaona nikuacheni visa viwili ili mfikate vizuri. Kuna hadithi irham man, au hata ile hadithi nilianza nayo huku mwanzo kabla sijaacha karatasi, mnaweza mkaichukua hata kwa sauti, mnaonyesha watu, mnaiweka kwa sauti, mnachukua kwanza ule mukadima, mnakuja kuunganisha na hiki kisa cha kwanza. Halafu kile kisa cha pili kuna hadithi irham man fil ardi yarhamukum man fis samaa, unaweka pembeni. Pia kisa cha paka kinaenda na hiyo hadithi. Kuna nyingine rahimuna yarhamuhumur rahama, watu wenye huruma Allah anawahurumia pia. Hii nayo mnaweza mkaiweka mle ndani. Kwa uwezo kwa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata mada ambayo ni nzuri, tutaigawa kwenye makundi haya matatu na itawafikia watu kiulaini. Napata tabu sana mkinipa mada iko yote nzima. Napenda kwanza vipande ndio nianze kutuma, alafu baada ya hapo ndipo mnirushie sasa nzima na mimi nirushie. Watu wamekuwa vivi la mwezi wa Ramadhani.
Ndio, inshallah. Lakini Sheikh Songolo, kwa kumalizia, labda neno lako kwa binadamu, kwa watu ambao huwa wanajichukulia fursa kwa kivuli cha yatima, unawaambiaje? Kwa sababu tumeona wamekuwa ni wengi sasa hivi, tunaona huko tunapopita, tunaona watu wanatangaza wana hichi, lakini hawana hicho ambacho wanachokisema. Neno lako hasa kwa watu ambao wanajifichia kwenye kivuli cha yatima, hali ya kuwa hawana mayatima wala hawana hizo taasisi, unawaambiaje?
Mara nyingi utamkuta mtu mwenye kituo cha watoto yatima anatembelea Land Cruiser milioni 60, lakini yule mtoto yatima hana ndala.
Tayib.
Yule mtoto yatima hana ndala.
Ndio, tayib.
Labda mimi niseme hivi, mara nyingi kitu kinachoniumiza huwa ni kitu nikimweleza mtu haumii kama ninavyoumia, lakini ukitaka uyajue maumivu nilionayo moyoni, kaulize mti. Mti haujapigwa na kukatwa kwa shoka ile ya chuma. Kinachosaidia kile chuma kuukata mti ni ule mti uliochongwa ukaingiza kwenye shoka. Hivyo mti unaumia kuona mti mwenzake ndio unafanya nini? Unaukata. Sasa binadamu tunamalizana wenyewe kwa wenyewe, binadamu tunaumizana wenyewe kwa wenyewe, binadamu tunawalea mayatima kama vyanzo vya kupata hela. Ndiye maana katika tabaka za mashekhe wako tabaka tu hizi, kuna mashekhe masikini sana omba omba kama mimi, na kuna mashekhe tajiri.
Mbili. Ndio.
Sasa wale matajiri wasikie mawaidha yawe, kuomba ni haramu, Mtume kakataza kuomba. Sasa kama ni haramu ile nini? Wabillahi tawfiq.